Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Dr. John Pombe Magufuli oye! Toti hoye! Ndugu naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara, katibu wa halmashauri kuu ya taifa idara ya organization, mkurugenzi wa TOT, wanahabari na wasanii wa TOT, habari za mchana. Nimeitwa hapa na nimeitikia wito. Nimesikia midundo hapa, lakini nimeleta ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli. Amenituma niwaeleze kwamba mkae mkao wa kazi. Nchi nzima tumeshafunga mitambo na matokeo ya mitambo hiyo ni tarehe 24 Novemba. Tathmini tuliyoifanya, chama kitapata ushindi mnono, na ushindi huo ndio msingi mkuu wa ushindi wa chama chetu mwaka kesho. Kwa hiyo amenituma niwaeleze kwanza kwamba anawapenda na nyie mnajua, lakini anaomba msimwangushe. Nilipotembelea ofisi zenu nadhani mwezi mmoja umepita, na mkaleta maombi ya vifaa, iliyafikisha kwa mwenyekiti na yeye akaidhinisha vifaa hivyo vinunuliwe. Kwa hiyo nimekuja kuvipokea rasmi, ingawaje mmevitumia, hii itakuwa si mara ya ngapi tena? SADC mlikuwa hamjawa navyo, sio?
Tulianza navyo Tunduma na Lindi.
Mmeanza navyo Tunduma Na Lindi, kwenye Mwenge, na kupokea ndege.
Ndege.
Kwa hiyo anawakabidhini vyombo hivyo na angependa vyombo hivyo mvitunze. Vyombo hivyo vimenunuliwa kwa pesa za chama, na pesa za chama mnajua vyanzo vyake ni miradi inayoendeshwa na wanachama, ni michango ya hiari, ni michango ya lazima hasa ada, ni ruzuku ambayo tunaipata kutegemea na ushindi tulioupata. Na vyanzo hivi havipanuki ingawaje tunajitahidi. Kwa hiyo chochote tunachokitumia, tunachokipata kama mali ya chama tukitunze vizuri. Nyie ni watumishi sasa wa chama, na mwenyekiti ameshanielekeza kikundi hiki kiwe chini ya usimamizi na uangalizi wa ofisi yangu, ingawa shughuli za mambo ya sanaa, michezo, habari, utamaduni ziko chini ya idara ya itikadi na uenezi. Kwa hiyo kisera mtakuwa bado mko chini ya idara ya itikadi na uenezi, na ndivyo katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo ndugu Polepole bado kisera ndiye msimamizi wenu, lakini kwa sababu ya unyeti wa chombo hiki na kwa sababu idara ile ni sehemu ya secretariat ya halmashauri kuu, mwenyekiti amenielekeza niwe na usimamizi wa karibu na chombo hiki. Na kwa maana hiyo manaibu wangu wawili, ndio maana nimekuja na mmoja hapa, Kama sipo, swala lote linalohusu TOT litaenda kwa naibu katibu mkuu. Sasa kwa sababu mmefika hapa, niombe kuwakumbusha wana CCM mambo ambayo kamati kuu imeamua kama mkakati wa kuimarisha chama chetu, kukiongezea uhai na uwezo na nguvu za kuendelea kuwa madarakani kwa ridhaa ya wananchi. Na tumeanza kutekeleza mkakati huo. Kamati kuu chini ya mwenyekiti wake Dr. John Pombe Magufuli imeainisha pamoja na mikakati mingine iliyopo ya kikatiba, lakini tuweke msisitizo katika maeneo manne. Kwanza, kuimarisha mashina kupitia kwa wenyekiti wake wa mashina ambao wanajulikana kama mabalozi. Na kamati kuu iliyopita pia imeagiza secretariat kuhakikisha kwamba bendera za chama zinapatikana nchi nzima, kuanzia zile za mabalozi na aina nyingine ambayo imewekwa kisera. Lengo ni kuhakikisha kwamba chama chetu kinaonekana na kinakuwa karibu na umma sehemu zote za nchi, na mabalozi ndio shina lenyewe. Na naibu katibu mkuu namshukuru, ameanza kutayarisha mafunzo, kwa sababu pia tuna matatizo katika uelewa wa wanachama wetu. Kwa hiyo tumeelekezwa pia tuimarishe mafunzo kuanzia ngazi ya shina, na hata kama tukifanya huko juu, bado mabalozi na kamati zao na wanachama wao ndio wanaoweza kuendesha hata madarasa ya itikadi vizuri zaidi. Na katika eneo hilo la kuimarisha mashina na kuongeza uelewa wa wanachama kuhusu itikadi ya chama chetu, itikadi ya ujamaa na kujitegemea, kamati kuu pia imeelekeza secretariat kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vya chama vya mafunzo ya uongozi na itikadi, na mpango unatekelezwa vizuri. Mwaka kesho tunatarajia kuzindua chuo chetu cha uongozi kinachojulikana kama Chuo cha Mwalimu Nyerere cha Uongozi na Itikadi kilichoko Kibaha, chuo kikubwa kabisa, na tunakamilisha ukarabati wa chuo chetu cha Ihemi, na pia kule Zanzibar Tunguu mafunzo yanaendelea. Lakini kwenye eneo hilo pia la kuongeza ufahamu na uelewa wa wanachama wetu, vyombo vya habari vya chama, magazeti, redio na television pia vinaimarishwa na vimeanza kufanya kazi hiyo vizuri. Tumeshazindua gazeti letu la Uhuru ya Kijani, na litakuwa gazeti la kila mwezi, na maudhui yake yatalenga katika kukuza ufahamu na uelewa wa wanachama wetu, hasa ngazi za shina na matawi. Eneo la pili ni kujitolea ili tuweze kujitegemea, moyo wa kujitolea. Hatutaki chama chetu kiwe tegemezi kwa ruzuku ya serikali au kwa matajiri. Tunataka chama kiwe cha wanachama na wanachama wakiendeshe wao wenyewe. Moyo wa kujitolea ndiyo silaha ya mapambano yanayoendeshwa na chama chetu, mapambano hasa ya wakati huu ya kiuchumi.
Bado eneo hili hatujafanya vizuri, hasa katika ubunifu wa miradi, sio ya kukifanya chama hiki kiwe tajiri, lakini chama hiki kiweze kujitegemea wakati wote, uwe ni wakati wa uchaguzi au wakati ambao sio wa uchaguzi, kwa sababu chama hiki sio cha uchaguzi, ni chama cha uongozi. Na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana CCM. Tumejaribu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaanza kuona gharama za kuendesha chama zinabebwa na wanachama wenyewe. Kwa hiyo mimi sio katibu mkuu wa kushika bakuli kuzunguka kwa marafiki wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jeuri yangu ni wanachama. Wengine hawana pesa, lakini wana muda wao na wako tayari kufanya kazi za chama, kushiriki katika vikao, kukagua miradi inayotekelezwa na serikali za CCM bila malipo. Moyo huu wa kujitolea nimeuona wakati wa zoezi la kujiandikisha, uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea, na hata michakato ya ndani ya kutafuta wagombea wetu ambayo inakamilika tarehe 4 mwezi huu. Sasa hili kila mwanachama alisisitize na alisimamie. Nahimiza wana CCM, na nadhani haya ni maelekezo ya kamati kuu, kukipenda chama chao na kuwa tayari kukilinda na kukitumikia. Wanachama wawe wabunifu kuhusu namna ya kuendesha chama bila gharama kubwa na kuendesha chama kwa kutumia nguvu zao wenyewe ili chama hiki kiweze kutumikia watu wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.